Ndio maana hata niliwaambia wale wanaoendesha tukutuku, wanaoendesha bodaboda, nikamwambia vijana wangu, ukibeba kiumbe kinaitwa mwanamke, chukua hela mapema. Ndio niliwaambia, ukibeba kiumbe kinaitwa mwanamke, chukua hela mapema, vinginevyo wana tekniki, wana tekniki ya kutembea bure kwenye bodaboda. Akianza anakaa vizuri, akikuta mnasogea kidogo kukaribia, amekukumbatia. Unamuuliza we, kwani anasema naogopaga bodaboda. Umeogopa toka kote kule, unakuja kuogopea hapa. Akiona ndo anakaribia kabisa kabisa kushuka, ndo anakukumbatia, anaweka na kichwa juu ya shingo yako, nywele zake ziko kwenye shingo yako. Kijana anaanza kukosea gia za mbele, anapeleka nyuma, moto si wapi, mambo yameanza kuharibika. Anamfikisha mwisho wa safari, kijana amesahau kuchukua fea, anaanza kumwambia unaweza kunipa namba yako? Sasa we kijana unatafuta namba yake ya simu, wewe unataka kuwa msajili laini za simu, unataka kufanyaje? Kwani unakuwa mwizi namna hiyo? Yaani unachukua namba, kwani wewe unafanyia Safaricom, unafanyia Airtel, unachukua namba za nini? Wengine bodaboda sio zao, bodaboda ya bosi, unatakiwa kuleta hela, utapeleka namba? Ndio mimi nawasaidia kama baba yenu kwamba chukua.